Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu ambaye unafuatilia Rais TV, tunasema tena mashallah, comment kisha ushare kidogo na usubscribe na umtumie pia mwenzio ili ajipatie bahati ya kufuata channel hii pendwa. Hapa bila shaka tuna ndugu zetu labda watajitambulisha mbele ya channel yetu hii pendwa mashallah. Upande wangu wa kulia, baba, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shekhe wangu, jina lako nani?
Na Kirutimana Saidi.
Mashallah, Bwana Saidi, mashallah, naona kama mmekuja katika mchakato kubwa ya kusajiliwa kuhusu sijui kitu gani hapa shekhe.
Tumekuja hapa kwenye Komibu ya Burundi kuja kusajiliwa kuhusikana na mambo ya
Mashallah.
ndoa za jumla za Kiislamu.
Naam, alhamdulillah. Pia katika mkono wangu wa kushoto kuna ndugu yangu Sheikh Baba. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu yangu, jina lako nani?
Ninaitwa Nitunga Abubakar Sadiq.
Oh, mazina wangu Abubakari, mashallah, Allah wahifadhini ya Rabbi. Sheikh, labda umetokea mkoa gani, labda sehemu gani?
Ruyigi.
Ruyigi wa jambo huko?
Wapo kabisa, wanashukuru Mwenyezi Mungu.
Labda kitu gani ambacho kimewaleta mpaka mnakuja hapa katika ofisi kuu hii ya Komibu nchini Burundi?
Tumekuja huku kwenye mkutano, yani kutokana na mambo ya ndoa za pamoja.
Mashallah, ndoa za pamoja, alhamdulillah. Labda katika upande wangu wa kulia huku shekhe, ndio labda kimekuleta hicho ndio ambacho kimekuleta huku.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yaliyotuleta huku wallahi tumefanikiwa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wote waliojiri kufika hapa kwenye ofisi kuu ya Bujumbura ya Komibu wamefanikiwa.
Alhamdulillah. Labda ni kipi ambacho katika maisha yako kwa kuingiza kumbukumbu kitu kama hiki shekhe, Al-Hikma Foundation, labda unaweza kawaambia kitu gani?
Hicho naweza nikawaeleza walimwengu kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa, anastahili kushukuriwa, hakuna kinachomzidi Mwenyezi Mungu, mashallah.
Labda ndugu yangu Abubakar, katika usajili kule umeonaje? Labda umehojiwa vitu vikali vikali au ni mambo ya kawaida?
Yani tu pale ni mambo ya kawaida tu, wameniuliza kuhusu je, nimejipangaje kuoa na nimetafutaje mahari, vitu kama hivyo.
Naam. Mashallah. Mashallah.
Ndio
Naam, alhamdulillah ndugu zangu ambao mnafuatilia Rais TV, sio kusema labda tunakwenda mbali sana, isipokuwa ni mukhtasar. Hapa ni usajili na utaratibu, vipi unaweza kaishi na mke, labda mahari na kadhalika. Labda ndugu yangu kutoka upande unasema wapi?
Mimi ni mkaaji wa Rumonge.
Mashallah. Rumonge wa jambo lakini huko.
Rumonge alhamdulillah hatujambo sote.
Hivi kipi unaweza kuambia labda ambao walidhani kwamba baada ya kupewa mahari alhamdulillah na Al-Hikma Foundation Allah awahifadhi, wakawa wanapendelea pia wawape na hela pia Sheikh. Ili jambo vipi?
Hilo jambo haliwezekani. Kwa maana ukipewa mahari hautopewa na maisha.
Mashallah.
Maisha yanapata mtu kwa Mwenyezi Mungu. Mahari ni umoja wa mwaliko wa mwanadamu kwenye nguzo za Kiislamu za dini, mashallah. Basi hilo ni wajibu kwa kila Muislamu aweze kutambua kama Uislamu una nguvu na unalolifanya ni jambo limoja muhimu sana kwa jumla.
Ndugu yangu Abubakar, mashallah, labda jambo hili unatarajia liendelee miaka yote waje tena Burundi au ndio la mwisho?
kabisa, waje karibu, waje tena, waje tena, kwa sababu hapa nchi yetu kabisa mbona sio sawa kwa kutafuta kimaisha, vinawezekana, vinaweza vikashindikana tu. Yani hao wakaja tu kusaidia wananchi hapa Waislamu kutokana na mahari, itakuwa sawa, itakuwa sawa kabisa.
Naam, alhamdulillah, tumesikia mengi kupitia katika ndugu zetu, Allah wahifadhini, na tunaombeni mashallah ndoa zenu zidumishwe kwa usalama na amani inshallah, na mpate watoto wazuri sana. Lakini sasa kule kuna interview, labda kuna yale ambayo uliulizwa hivi nini nini, na huenda labda mchumba wetu ima wachumba wale labda si ndio wachumba mshapimishwa labda ukimwi au bado?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kweli kama mimi mchumba wangu maradhi ya ukimwi tulipimisha,
Alhamdulillah.
tukapita kwenye vituo vya zahanati vya afya, na hivi sasa yupo kwao, Na alikutaniwa yupo kwao, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusubiria tariki hizo.
Naam. Naam.
Tumeambiliwa tarehe 13 za mwezi wa 7 ndizo tutakazofunga ndoa.
Mashallah.
Wakitualika kwa kutuita, tafika tunakuja kufunga ndoa insha Allah.
Alhamdulillah. Ndugu yangu mpendwa, pia labda katika upande wengine, mchumba wako mshapimisha ukimwi au bado?
Tayari.
Sheikh, ulimkutaje kwanza mwenzio?
Naam.
Ulimkutaje wewe mtaraji wako?
Mchumba wangu yuko safi, yuko safi alhamdulillah. Na
Eti nao pia nao.
Ndiyo.
Sasa bahati mbaya labda wangelikuwa wameshakanyaga nyayo za umeme, Sheikh, ingelikuwaje? Ungeoa kweli?
Bwana nisingeliboa.
Sheikh, nao eti?
Hapana kabisa.
Mashallah, alhamdulillah. Ndugu yangu tunasema pia fuatilia Rais TV. Bila shaka alhamdulillah. Kenye kipo tu comment kidogo pia na ushare, subscribe na kadhalika. Hapa ni ndugu yako Machachari Haba Sauda. Tunaendelea mbele tena kujua kinajiri inshallah. Shukrani.